Karibuni tena watazamaji wetu wa vipindi vyetu vya Morning Light ambao umefanyika baraka sana kwetu, na tunabarikiwa mara kwa mara tunapoona mnaendelea kutufuatilia na wengine kuleta shuhuda na maoni mbalimbali kwa namna ambavyo mnahudumiwa na Mungu katika vipindi hivi vya Morning Light. Hii ni siku nyingine tena na Mungu wa mbinguni ametuamsha salama. Tunao uzima katika Kristo Yesu na baraka za Mungu ziko juu yetu tena katika siku ya leo. Na Mungu wa mbinguni analo neno maalum kwa ajili ya maisha yetu na yuko tayari kuzungumza tena na maisha yetu. Tutapata neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kuhubiri neno ambalo lina kichwa kinachosema ili upate lazima uache, au kuacha ili kupata. Kuacha ili kupata. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kanuni hii ya kuacha ili kupata, kwa wale ambao ni wachumi, wamefahamu mambo ya uchumi, wanaelewa vizuri kwamba ili upate kile, gharama ya kupata hicho lazima iwe inatokana na gharama ya kingine ulichoamua kukiacha ili kupata hicho. Gharama ya kupata manufaa fulani au faida fulani ni matokeo ya gharama ya kingine ulichopoteza, kawekeza nguvu zako na rasilimali zako kwa ajili ya hicho kingine ambacho kitakupa faida zaidi kuliko kile ulichoamua kukiacha na gharama ulioamua kuipoteza ili kukiacha kile. Jina la Yesu libarikiwe. Kanuni hii ni ya kimungu, inafanya kazi katika mambo ya kimungu. Hakuna mtu anaweza kapata mambo ya kimungu akatembea katika neema ya kimungu na katika vitu vya kimungu vya thamani kama hakuna kitu ameamua kukiacha. Ibrahimu, Mungu anamwambia acha nchi yako kwa sababu kuna nchi bora kuliko nchi yako, nataka kukuonyesha. Maana yake hutaweza kuona hii ukiwa macho yako yako kwenye hii bado. Hutaweza kupata kile ukiwa bado unaendelea kung'ang'ania kupata hicho. Hutaweza kuwa pale ukiwa bado umeng'ang'ania kuwa hapo. Ili uwe pale lazima uondoke hapo. Ili upate kile lazima uache kile.
Ili uende pale lazima uondoke hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Ili uwe juu lazima ukubali kuondoka chini. Haleluya. Ili ufanikiwe lazima uamue kuondoka kwenye hali ya kuishi maisha fulani ambayo yanazaa kutokufanikiwa, uvivu, kutomtafuta Mungu, kukosa nidhamu ya maisha. Hutafanikiwa usipoamua kuviacha. Lazima maisha yasiyo na mpangilio ukubali kuyaacha ili upate maisha yenye dira na yenye mafanikio. Hutavipata vyote. Hutaishi maisha mafanikio huku naishi maisha hayana mpangilio. Hutapata watu wa maana kwenye maisha yako usipoacha watu wasio na maana kwenye maisha yako. Lazima ili upate hawa, uungane na hawa, ushirikiane na hawa, lazima uache wale, utengane na wale na ujiepushe na wale. Ili upate heshima fulani na sifa fulani, lazima uache tabia fulani, lazima uiache. Kanuni ya kukosa ili kupata ni ya kimungu. Kanuni ya kupoteza ili kupata ni ya kimungu. Na wote ambao tunawasoma kwenye Biblia, ambao maisha yao yameweka rekodi kwenye Biblia, angalia vizuri, waliacha ili wapate. Jina la Yesu libarikiwe. Musa aliacha kuwa mwana wa binti Farao ili awe nabii wa Mungu. Visingeenda pamoja. Asingeweza kuwa mwana wa binti Farao wakati huo huo nabii wa Mungu, isingewezekana. Na gharama ya kuacha kuwa mwana wa binti Farao, angeenda kuijadili na watu wengine. Kuna watu wangemwambia usithubutu, hapa unaishi vizuri, hapa unakula vizuri, hapa una heshima kubwa, hapa unaonekana kama mwana wa mfalme, kwa nini uende kutafuta matatizo? Lakini ili afike kwenye aina ya upako aliyofikia, aina ya kuaminiwa na Mungu aliyofikia, aina ya kiwango cha kutenda miujiza mikubwa aliyoweza kutenda, aina ya kiwango cha kuongea na Mungu moja kwa moja kama ilivyokuwa, alikuwa ni lazima akubali kuingia gharama ya kukataa kuwa mwana wa binti Farao. Ilikuwa lazima kubali gharama ya kuhama ikulu ya Misri na kwenda kuwa mchunga kondoo Midiani kwa miaka 40. Ndio gharama ambayo lazima poteze ili apate. Na alipopata kule alikotoka walimheshimu. Wale ambao alikuwa nao kama mwana wa mfalme aligeuka kuwa Mungu wao, na Mungu alimwambia na kufanya kuwa Mungu kwa Farao. Lakini kufikia level ya kuwa Mungu kwa Farao, alilazimika kuhama kwa Farao kwanza. Alilazimika kuyaacha maisha ya kwa Farao kwanza. Kwa Mungu anafanya hivyo kwa wote. Nenda kwa Yusufu, ni vile vile aliamua kuacha, aliamua kutofanana ndugu zake. Si jambo jepesi ndani ya familia kuwa na tabia ya peke yako na ndugu zako mnapingana nao, na kila siku wanavyoenda hivyo wewe huendi nao katika mienendo yao. Si jambo jepesi. Mmoja kati ya ndugu 12 ana tabia isiyofanana na ndugu zake. Halikuwa jambo jepesi, lakini ila aaminiwa na Mungu kupewa maono, ilikuwa ni lazima akubali gharama ya kutofautiana na ndugu zake ili aingie kwenye dira ya kimungu na awe na uwezo wa kupokea ndoto za kimungu. Asingepokea vyote huku anaishi kihuni kihuni, hara kama ndugu zake, wezi wezi, waongo waongo, wakorofi korofi, halafu wakati huo huo apokee maono ya kimungu, ndoto za kimungu, visingeenda pamoja.
Visingeweza kuambatana. Kuna watu wanataka Mungu awainue, lakini hawana nidhamu za kiroho. Hata nidhamu za maisha yao wenyewe hawana. Kuna watu wanataka kwenda viwango fulani, lakini hawajui vitu wanavyotakiwa wajizuie ili waende viwango fulani. Hata kama wanajua, hawako tayari kwa gharama ya kujizuia vitu fulani ili wafike viwango fulani. Hawako tayari. Hii iko kwenye maisha kila mahali. Ili utengeneze ndoa nzuri, kuna vitu lazima ujiepushe na ujizuie. Ili uwe mwanafunzi mzuri atakayefanikiwa kitaaluma, kuna vitu lazima ujizuie. Kuna vitu lazima uepuke, na kuna watu lazima uepuke. Kuna starehe lazima uziepuke ili ufanikiwe. Haiwezekani. Ili Mungu akuamini na kupake mafuta kwenye utumishi wako na kupandisha level, kuna mambo lazima uache. Kuna tabia lazima uache. Kuna mwenendo lazima ukubali kuwa nao na mwingine uache. Maandiko yanasema hata wakati Mungu anatengeneza ndoa alisema mtataacha kwanza ili ambatane. Taacha baba na mama aambatane na mkewe. Haiwezekani ukawa na ndoa nzuri umeambatana baba na mama na mke wako vyote pamoja unapeleka, haviendi. Kuna mahali havitaenda, maana familia mbili haziwezi kuungana. Huna uwezo wa kufanya familia mbili uzifanye kuwa familia moja halafu viende, haviendi. Kishakuwa na familia ya kwako hizo na wazazi wako zimeshakuwa familia mbili tayari. Huna namna utazifanya ziishi zikiwa familia moja halafu zikaenda. Ndio maana kuna kuacha ili kupata. Kanuni ya kuacha ili kupata ndio ilionua wengi, ndio iliyomuinua Danieli na wenzake. Walilazimika kuacha chakula cha mfalme ili wale mtama pamoja na kunywa maji ili waweze kufaulu, na Mungu awe pamoja nao, na Mungu afanye kuwa bora kuliko wenzao. Kwenye mafunzo walikuwa wakijifunza ambayo Nebukadnezar aliwaagizia, na chakula walichotakiwa kula kilichochangamana na sadaka za mapepo, ili Mungu awe pamoja nao, awape akili zinazopita akili za wenzake, za wenzao. Ilikuwa ni lazima waache chakula cha mfalme, wale mtama na maji. Mungu awe pamoja nao, awape akili zinazopita watu wote. Haviwezi kwenda pamoja viwili. Tumekwama wengi mahali hapo. Wengi tunataka tufanikiwe kihuduma, lakini kuna mienendo tunataka tusiiache. Tunataka tuwe na matamaa ya pesa, matamaa ya mwili. Wakati huo tunataka tupige stori mtaani, tuzunguke mitaa yote. Wakati huo tunataka Mungu atutumie. Hatuna mahali pa kutulia na Mungu, hatujinyimi. Tunataka tumuone Bwana, inashindikana. Tunataka tukue kibiashara, tufanikiwe, lakini namna yetu ya kutumia pesa haitusaidii, hatatuwezesha kabisa kupanda viwango vya kibiashara. Discipline yetu ya kipesa bado ni ndogo. Tunataka tupendwe na watu, lakini tabia zetu, mazungumzo tunayoongea, namna tunavyowatendea watu wengine haitusaidii kuwa na marafiki wengi na kukubalika kwa wengi. Haitokei automatically kukubalika. Ili kubalike kwa watu wengi, kuna mambo lazima uyaondoe kwenye maisha yako. Huwezi kwenda navyo vyote, havitakwenda. Talaumu watu hawanipendi, hawanithamini, hawaniheshimu, lakini si kweli. Kuna vitu lazima viondoke ili vingine vije. Haviwezi kukaa pamoja. Kwa kanuni ya kuacha ili kupata ndiyo iliyomfanya Ibrahimu akawa baba wa imani, akawa rafiki wa Mungu, akawa baba yetu sisi sote tuaminio katika Yesu Kristo. Iligharimu kuacha kwao, kuacha watu wake, kuacha ndugu zake, kuacha nchi aliyoizoea ili aweze kuiona nchi ya Mungu na aweze kuwa baba wa imani. Naomba neno hili likusaidie na leo likupe maamuzi mapya, Utaanza kuona unaelekea katika viwango vya juu vya kufanikiwa na kuinuliwa ukitembea ndani ya hii kanuni, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Baba wa rehema, wacha nitukuze jina lako kwa ajili ya watazamaji wote ambao wamenitazama na kunisikiliza katika ujumbe wa asubuhi ya leo. Maombi yangu ni ya kwamba ebu ufanyike uponyaji katika maisha ya wengi, utengeneze mgeuko mkubwa wa maisha yao. Makusudi yako ni kubariki na utawabariki katika jina la Yesu. Amen.